Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo tunaangalia short ambayo ilichoma waya zote ambazo zinatoka kwa main switch, kwa meter box hadi kwa main switch ya ndani ya nyumba, na badala ya kufuata hizo waya sababu zimeungulia ndani ya pipe, ni rahisi kubadilisha hizo waya zote, either zipite kwa surface ama uchimbie kwa ukuta. Lakini kwa hii nyumba mwenyewe amesema tusichimbe ukuta, tufanye kwa surface na tukabadilisha pia meter box. Karibuni.
Tumesema iko 68.
68 ilikuwa 6807. Na hapo iko
Ati tangu wasome nimetumia 43 units.
Na walisoma lini?
Sijui. Kulingana na vile nimetumiwa. Kitu inakuruka. 87.
Hmm?
Tarehe 7.
Hiyo iko sawa.
43 units.
Eh, hiyo iko sawa.
Oh, unasema tusiongee.
Ah, ongea tu. Sinta mute.
Tuko
Eh? Hiyo hata zilikuwa zimeanza kushura.
Ya nini?
Sijui kama ni vitu umeongeza kwa hii nyumba.
Vitu gani? Hata sipiki na. Vitu gani? Na sipiki na. Wewe utajua kurudisha.
Na zote hizi itarudi tu. Hizi ni zenye zinatoka huko, hizo zenye zinaunguka hizo.
Hmm?
Hizo ni zenye zinatoka huko.
Wapi?
Si huko kwa meter box ya huko nyuma.
Unaona kinama lazima. Kunona.
Mm. Ni kukula mali yako.
Kula mali yangu pole pole.
Okay. Kiona hivyo sio kubaya.
Hii kunona tunanona nona hii.
Si mali. Ni kukula vizuri.
Itabidi mali tupunguze.
Unakaa hata unapikiwa vizuri na uko na amani. Nitakusumbua.
Hata ingekuwa vilisumbua zingekuwa nimejinyonga. Tuone vile itatoboa.
Bila wewe.
Sasa kujinyonga. Ukiona mtu si wa maana anajinyonga.
Hiyo ni ujinga ama ni wewe? Za coward.
Unajua eh?
Kama mtu anajinyonga hiyo ni coward.
Anaogopa shida zake.
That is a coward.
Sasa mbona uletewe shida?
That is a coward. Tunaona maisha imekufika mwisho. Hiyo ni mjinga, mjinga, mjinga wa mwisho.
Hakuna maisha inafikaga mwisho.
Yule utafuta maisha ingine hata Uganda.
Iko fundi wangu alijinyonga.
Ha?
Iko fundi wangu alijinyonga, aliniboo sana hata sikuenda hiyo mazishi.
Ati fundi? Wa wapi?
Alikuwa amechukua pesa kwa Shylock.
Akaanza kutaoa.
Akaanza kukimbizwa kijiko pale sana.
Kwani nilikuwa amechukua mingi.
Nasikia alikuwa anadaiwa 200 na
Sasa 200 ni pesa. Si watu wanachukua.
200 ni pesa na mtu analipagwa 1,000 kwa siku. Hiyo ndiyo analipa nayo nyumba.
Nasema aje? Si aliichukua ya nini? Si ilimsaidia?
Ilimsaidia ama alilewa.
Hapo sasa, hapo ndio sasa ujinga ilianzia. Alikuwa mkale?
Akalewa. Alikuwa msafiri tu. Alikuwa msafiri tu.
Hiyo ni mjinga. Akajinyonga ya kamba.
Ala. Alikunywa dawa kama mara tatu akufi.
Oh.
Akaona wacha ajitie kitanzi.
Na ukiona mtu ako na hiyo ujinga, acha aende.
Wewe umekubali aende.
That is a coward. Acha aende. Akaa akistua stua watu.
Kwani yeye ilikuwa na screw yake?
Nini?
Ilikuwa hivyo? Mbona hii screw ingi?
Wewe ndio unajua. Maybe position yake. Sasa surely unaweza sema ilikuwa imekaa hivyo.
Ndio mimi nashindwa sasa.
Mwaka nchumulike, oh, uliambiwa umulike juu. Si unafaa upelekane na Mose akiinama.
Hiyo si atakuwa anachoma picha.
Akiinama. Hadi kwenda mazishi.
Mtu amejinyonga, mimi siendagi mazishi.
Hata mimi siwezi.
Sasa ni kusumbua watu.
Mose. Hata mimi.
Sasa ungetuuliza siku yenye tuko free ndio ujinyonge ndio tukuje.
Hata nikiwa free nitalala. Siwezi. Siwezi.
Mtu anajinyonga, unajua sasa ni kifo ya kujitakia.
Hiyo siwezi hata mimi.
Inatakikana anatuambia nitajinyonga Friday, mutenge wakati.
Si hata ili aambie watu wachange. Alafu kama umechukua umekunywa, hiyo siwezi hata changa. Nilikuwa na pia alifanya kitu ya maana.
Wapi?
Na si angechukua kidogo basi. Si angechukua kidogo. Kwani achukue mingi?
Sasa hilo akikwambia, unaona hii si screw yake.
Oh.
Hii si screw yake hii.
Mimi sijui.
Hii fundi alikuwa ametega.
Sasa utafute fundi nini screw yake Mose.
Sina, nitakutafutia.
Sasa. By the way ilikuwanga harusi.
Nitakutafutia kwa hizo.
Ile ulikuwa una nini unasikia iko loose. Screw yako inafaa ikae aje? Jua hata ikae poa.
Screw yake. Haya, kama.
Kwa hiyo mko yako hakuna? Hiyo ndio maana ya kuwa mrefu. Unaona atakupita?
Hey, tushatoshana na huyu jamaa. Bora usituunde, ukuwe tu mrefu lakini usituunde. Kutuunda ndio inatusumbua.